فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mtu amesafiri kwa ajili ya kufanya ibada ya hija na alipomaliza kuhiji hija ambayo aliyoendea katika safari hiyo, akafanya hija nyingine tena kwa ajili ya kumhijia marehemu mama yake, au amechanganya hija mbili pamoja, make hija ya watu wawili pamoja. Je, nini hukmu ya hija hizo mbili? Aljawab: التشريع الإسلامي جعل الحج عبادة سنوية عن كل نفس. Jawabu ni kwamba sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu kuwa ibada ya hija ni mara moja katika mwaka, kwa maana ibada hiyo uwepo wake ni ndani ya kila mwaka mara moja, na mtu anakwenda kuhiji hija moja katika mwaka, yani hakuna hija zaidi ya moja ndani ya mwaka. Wa amma hukmu taaddudi alhaji fi rihlatin wahidatin faqad nassa alulamau bal la khilafa bainahum biannahu man qasada alhajja sawa'an akana an nafsihi au an ghayrihi falaysa lahu an yahujja an akthara min wahidin faqat. Ama kuhusu kuwa hija zaidi ya moja katika safari moja, maulama wameeleza katika fatwa zao na katika fiqhi ya kwamba anapokwenda mtu kufanya ibada ya hija, basi haijuzu kufanya hija isipokuwa hija moja tu, na wala haijuzu, haisihi, haikubaliki kufanya hija kwa niaba ya zaidi ya mtu mmoja. Fala yahuju an jama'atin kama la ya'tamiru an jama'atin aidha, basi hatakiwi kufanya hija, kuwafanyia hija watu kwa idadi zaidi ya mtu mmoja, kama ilivyokuwa vile vile haitakiwi kuwafanyia umra watu ambao ni zaidi ya mtu mmoja. Kwa hivyo katika safari hiyo, ikiwa amekwenda kumhijia mtu fulani, basi falyahuja an dhalika alfulani alladhi wakkalahu fi alhajj anhu, basi yeye akamhijie yule tu ambaye amemuwakilisha kwenda kumhijia. Wala yudhifu alhajja fi hajjin, wala siongeze hija katika hija nyingine. Hiyo ndiyo fatwa sahihi katika fatwa za maulama. Kwa maana hiyo, ikiwa alihiji hija mbili pamoja, basi itakayosihi ni hija moja tu, ambayo ile ambayo amesafiri kwa ajili hiyo. Kwa hivyo ikiwa aliwakilishwa na mtu, mfano mtu anaitwa fulani, kwamba kanihijie bwana fulani, wewe kanihijie hija yangu hii, akasema katika hija yake pia labbaik allahumma an fulan, akamtaja kwa jina lake kwamba ya Rabbi, naitika wito wako kwa niaba ya fulani, labbaika hajjan au labbaika hajjatan, na mfano hayo katika talbia. Basi hija itakayosihi ni ile moja tu ambayo ndiyo kusudio kuu la safari. Amma ma zada anil hajji al-asli alladhi min ajlihi safara fa innahu la yu'taddu bihi, ama hija anayofanya yeye ziada juu ya hija ambayo amesafiri kwa ajili yake, hiyo haitokubalika wala haitozingatiwa chochote. Kwa hivyo haitokuwa ni hija sahihi. Wallahu ta'ala a'lam.